Hivyo hivyo, hilo ni swala la msingi kwa hivi sasa, kwa msingi wa katiba yetu, kwamba katibu mkuu kwa sababu yoyote ile akisafiri au akashindwa kutimiza majukumu yake, naibu katibu mkuu anayemfuata kwa mamlaka atakuwa kaimu katibu mkuu. Kwa hiyo katibu mkuu kwa kutoshirikiana na mwenyekiti, kwa kushindwa kutimiza maagizo ambayo mwenyekiti anampa, na mimi nimemwagiza aje hapa Buguruni, ameshindwa kuja hapa Buguruni, amekaidi kupangiwa kazi na mwenyekiti wake. Kwa msingi wa katiba yetu, kaimu katibu mkuu anakuwa Magdalena Sakaya, ambaye yeye ni naibu katibu mkuu kutoka bara, kwa kuwa Maalim Seif Sharif Hamad anatoka Zanzibar. Sasa baraza kuu haliwezi likamfukuza katibu mkuu. Mwenye mamlaka ya kuweza kumshughulikia katibu mkuu katika ngazi hiyo ya kumfukuza ukatibu mkuu na kumfukuza wanachama na ni mkutano mkuu. Na kwa haya ambayo anaendelea kuyafanya, tuko mbioni. Mkutano mkuu utaitishwa na utamshughulikia ipasavyo, kumshikisha. Kwa hiyo lazima tufuate katiba, hatuwezi tu kusema kwamba umefukuzwa. Hapana, tutakuwa tumevunja katiba yetu. Wenye mamlaka ya kuweza kumfukuza na asikimbie kabla ya hapo. Tunampa onyo, usikimbie, ngojea ushughulikiwe na mkutano mkuu halali, usikimbie kabla ya hapo ukaenda NCCR ama ACT. Hapana, subiri uweze kushughulikiwa ipasavyo na mkutano mkuu wa chama.
Jamii inahitaji kupata taarifa. Icon TV inamulika taarifa mbalimbali ili kukufikia wewe mtazamaji. Tunaomba ndugu jamaa na marafiki na wadau wote ili kuchangia Icon TV kupitia namba ya simu 0652 474 774 ili kuwezesha maendeleo ya TV yako. Icon TV.